Tukaona tuko Moshi hatuwezi kutoka hivyo hatujafika mlima Kilimanjaro. Sasa huyu mzee akajua ni watalii serious, akaanza kuongea kwa lugha ya kigeni. Anajua ni watalii serious anatu.
We must go for 7 days because it's a toughest route.
Sasa hapo sisi tukawa tunategeana ni nani amkatishe ili tukaendelea na ratiba zetu. Ikabidi mimi nijitolee tu hapo.
Okay, sorry for disturbance. We don't have any time to waste here, so we can go direct to get a picture. Yes.
Okay, and I will be back.
Yes.
Okay. You are welcome.
If it's okay. If you're comfortable, we can go now.
Right.
Go.
Don't trouble.
Sasa hapa tukaanza safari ya kuelekea kwenye mlima. Hapo babu wa watu maskini anajua ni watu wapo serious, yani kwamba wapo serious wanatamani kutalii. Kumbe ukweli tunaujua sisi.
Eti labda niulize swali.
Ndio.
Wanaruhusu kukojoa humu?
Huku watu wanakojoa kwa sababu hakuna toilet.
Ah.
Inakuwa ni bush.
Kwa hiyo mkojo kwenye bana za kukojoa humu.
Hebu usiulize haja nyingine.
Unakojoa.
Hiyo moja inatosha. Naona umeshaanza na haja ya kwanza inatosha. Nataka upate sifa mtu wa kwanza kunya mlima Kilimanjaro. Mzee, hivi kupanda mlima hapa kwa wiki nzima inabidi uwe na seti ngapi za boxer?
Naam.
Maana kuchanika naona ni nje nje sasa.
Haiwezi ukachanika, unakuwa na tatu.
Tatu. Maana hii naona inakoelekea kuna vitu vinakaribia kuchomoka, yani kuchungulia.
Mpaka hapa tulipo. Tuko kilomita ngapi kutoka usawa wa bahari?
Hapa tuko kwenye mita 2007 sasa hivi.
Alafu ngoja tunasema tu sawa bahari. Hiyo bahari iko wapi?
Bahari, yani tuseme, tunasema anzia level ile ya kutoka nchi ya panda kwenda Dar es Salaam au kuanzia Tanga mpaka huku. Ni mita hizo zilizopo.
Yaani hiyo bahari usawa, unasema tu sawa bahari.
Utambalale wa bahari tulionayo.
Bahari yenyewe kwa wapi?
Si bahari hili?
Ah, kwa hiyo mnakaa kwetu kutumia bahari nchi nzima. Nasikia huku juu sawa.
Ndio.
Mtu akizidiwaga wa helicopter inakuja kumbeba, si ndio?
Ndio, exactly, tunapiga simu au tunatumia radio call, tunaita helicopter inakuja na kuchukua.
Na kama watagundua ulikuwa unawadanganya unataka uroda wa helikopta, je, watakufanyaje mamlaka inayohusika?
Ni kwamba kinachomata ni ile nani yako, ile insurance yako. Akikuchukua, si tuseme kwa mgeni ni ambayo sio East African Community, unalipa dola kwani za bure?
Ni vya kulipia. Mtanibeba ndugu zangu.
Unabebwa sasa na nani? Na stretcher, unashushwa, unafika kibanda cha pili ambayo ni Horombo. Pale Horombo pale unakutana na hizi ambulance inakuleta moja kwa moja huku chini.
Baadaye hapo nakupa lipa namba.
Tunakuwa hebu ngoja. Ukipona ndo unalipa, si ndio?
Wow, unalipa siku hiyo hiyo.
Hasa ngoja. Wakija kunibeba hapa nimezimia. Nikizinduka mimi nabeba mimi kwa staki.
Yupo mpigaji na lipa.
Kinachomata ni ile insurance yako.
Ah.
Tulichokata pale kinaruhusiwa tena kubebwa na helikopta.
Ah, we hilo lokata ni ya baskeli.
Hapana, hiyo payment uliyoikata sasa hivi ambayo ni ya kukupeleka hapo, hujalipia rescue.
Ni ya baskeli. Kwa hiyo lolote likimkuta
Sawa, lakini ukienda siku mbili unalipia rescue. Kwa hiyo ile kulipa inakuwa malipo yake ni tofauti na hayo uliolipa leo.
kuna kama dola ngapi hivi?
Umeshaona? Kwa Tanzania, kwa Mtanzania kupanda mlima Kilimanjaro kwa siku 6.
Huko sehemu za kupumzika ukiwa na mwenza unaruhusiwa kufanya.
Ukiwa kwenye honeymoon huku kwetu tunaruhusiwa kabisa kuwa na honeymoon, sababu kuna na nyumba zimejengwa huko juu kwa ajili ya honeymoon, na inakuwa ni tofauti, bei inakuwa ni tofauti.
Yaani ukishaona kwamba unataka ufanye mapenzi huku, bei inaongezeka.
Kwa sababu
Yaani ukishaambia akili yako sawa.
unapewa room yako ambayo ni wewe na mpenzi wako.
Sawa. Kwa mnafika kileleni alafu na mwenzio anafika sawa. Okay. Hivi kuna watu washae kupanda kama wapenzi alafu wakarudi kama maex.
Inadepend.
Inatokea?
Hey, how is going on?
Nasikia na nyewe mnaoaga wazungu sana.
Ndio tunawapata.
Mnaokota tu.
Ngoja na swali kwake. Tangu anze kupandisha watu, wewe
Ndio.
Ngoja tuhesabu idadi.
ushapata ngozi nyeupe moja ukaigusa?
Nimeshawahi na nitoka Nairobi mwaka jana.
Akawa mpenzi wako.
Nimekaa naye miezi 8.
Miezi 8 upo naye tu.
Yes.
Pika, pakua, pakia.
Pakua.
Alafu tunaingia kwa hapo chini tena, mnagusa maji haya ni natural. Mnavyoona napita hivi yako kwenye underground. Na haya yametokea Kilimanjaro moja kwa moja.
Anatokea Mlima Kilimanjaro direct.
Ehe. Alafu haya ni natural. Hayana bakteria ni aina yoyote.
Kwa ukinywa hamna haja kuchemsha kabisa.
Hakuna kabisa.
Alright.
Okay.
Naam.
Habari yake huwa sio mchezo.
Una miaka mingapi?
63.
Na vilele ni vitu vyako yani.
Yaani vyote.
Ah, sio kitu cha Kilimanjaro.
Kama ni.
Eh?
Kama ni kwa mfano.
Kumbe mnaga mchaga fara. Eh?
Fala huyo fala atatoka wapi?
Hapa ni haya makontena ni ya nini?
Haya na supply maji kupeleka Kenya huko.
Kwa hiyo Kenya inategemea maji kutoka mlima huu.
Maji yetu.
Ehe, ambao
Kwa
Zile dharau zote wanatumia maji yetu, si ndio?
Kwa hiyo makelele yote wanatumia maji yetu.
wanatumia maji yetu.
Tufunge.
Okay.
hebu kuwa serious.
Ah, subia, no. Kwa maji yetu ndo wanatumia wa Kenya na zile kelele zote.
Ndio.
It's okay.
Hebu sorry kwanza.
Alafu pili,
Inakuwaje wanatumia maji ya Tanzania? Yaani yanafikaje Kenya? Kwani hapa ni wapi? Hapa si Tanzania.
hapa ni Tanzania sawa, lakini wana supply maji hapa kupeleka Rombo kule, kupeleka mpakani mwa Kenya na Tanzania, sawa? Ndio yanatoka kutoka Kilimanjaro hapa.
Kenya, sorry.
Kwani hapa tupo Kenya, tupo Tanzania.
Hapa tuko Kenya, hata kwenye mtandao wako sasa hivi tukipanda kidogo sasa hivi itakuonyesha karibu Kenya.
Na Kenya wanajua kama tunawapaga maji.
Wanafahamu hilo.
Sasa mbona wanadharau?
Kwani
Yaani ndio kiacho nyuma. Mbona wanadharau? No, baba usiwatetee.
ngoja sikiliza basi.
Sasa kwa nini Kenya wanadharau wakati maji yao ni haya? Yaani Kenya jamani, mnakunywaga haya
Tufunge.
Tunafunga maji.
maji.
Tunafunga leo maji. Tunafunga maji. Leo tunafunga maji.
Kuna mlinzi wao anakaaga hapo, umeona?
Leo Kenya. Leo Kenya.
Kenya na maji basi.
Kumbe mamdomo leo githeri mtapikia na maji na mchanga.
Leo githeri mtaipika bila maji.
Venye mnaleta dharau, tukiamua tuweza funga maji unajua.
Na maji.
Ni nini mbaya?
Na msipate maji. Kamdomo pepe pepe.
Kenya na maneno yote, kumbe maji yenu chanzo hiki hapa.
Sasa hivi pepe pepe.
Kutoka Mlima Kilimanjaro anakuja na convertium. Sikia, hatufungi. Tukisha kati hii kamera tunakojoa. Wanakunywa mikojo yetu.
Kweli.
Kenya mtakunywa mikojo yetu.
Si unasema.